Tatizo kama hayo, unakuta umejenga, kumbe umejenga sehemu pana uwanja wa mpira, umejenga sehemu kumbe mpango miji ulipanga kujenga hospitali au zahanati, ulijenga kumbe mpango unaonyesha kujenga shule, wewe umejijengea bila kibali. Ndio maana ya kuwa na vibali vya ujenzi ambavyo kwa mkurugenzi yuko hapa, ndio maana tumekuja naye, anasema vibali havina shida, ili mradi ukifuata zile taratibu. Wataalamu wakija watakukatalia usijenge hapa, ni barabara. Na nafikiri hapo walikuja wakasema hapa ni barabara, lakini mama aliamua kujenga mwenyewe. Hiyo ndio changamoto. Ni lazima tukubaliane kufuata hii mipango. Unaweza kama umejenga kumbe chanzo cha maji, lazima watakuja kuvunjia, unapata hasara. Na sisi tusingependa nyinyi wananchi mpate hasara kujenga bila kufuata utaratibu. Sasa pale barabara pamejengewa nyumba, kesho moto unawaka hapa, gari lazima moto litapita wapi kwenda kuwasaidia wananchi huko? Kesho mama mjamzito anataka kujifungua, ambulance tunaita njoo tubebe, inakuja itapita wapi pale? Tumeshaweka nyumba kwenye barabara, na tukiacha hivi mwingine kesho atajenga pale, tukiacha hivi mwingine pale chini atajenga, kwa sababu hatufuati nini utaratibu. Mwenyekiti wa mtaa hapa anasema alitoa maelekezo, lakini wapi mama aliendelea kujenga. Mtendaji yupo hapa, sidhani kama alienda kwa mtendaji. Afisa tarafa yuko hapa?
Yupo mkuu.
Wewe alikuja kwako huyu mama kuomba kibali?
Alikuja. Ah, kibali hakuja kuomba.
Unaona sasa changamoto ndio hiyo. Kwa hiyo inamkuta hasara ambayo hakutakiwa kuipata hiyo hasara. Tuzingatie. Mimi naomba TARURA. Pale si mmethibitisha eneo la barabara. Watu wa ardhi, mmethibitisha eneo la barabara. Mimi naomba utaratibu ufuatwe. Utaratibu fanyeje? Na naomba mama uridhie kama huyu mwenzio aliridhia hapa, amejenga kwenye eneo la barabara, yeye ameridhia kubomoa kwa sababu anaona makosa aliyofanya. Na wewe makosa umeyaona, bomoa afu nenda kaombe kibali cha ujenzi kwenye eneo ambalo liko sahihi. Wataalamu wapo, wanalipwa na serikali kwa ajili ya kuwasaidieni kuonyesha hapa sehemu sahihi, hapa sio sehemu sahihi kwa mipango iliyopo, mipango ya mpango mji. Lakini TARURA tunao, wana barabara zao humu. Tunahitaji maendeleo au tunahitaji nini? Haya, kesho tunaletewa fedha kujenga barabara, tutapitishaje? Kuna majengo katikati, si tutakwama? Naomba tuzingatie haya.